Jamani, karibu bwana.
Tutakuwa naye hapa
Yaliyopita si ndwele.
Asante.
na yaliyopita.
Yaliyopita.
Asante.
Asante. Jamani, huyu ni ADO Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Wananchi walikuwa wanauliza hapa.
Naam.
Vipi kwanza za chamani?
Mimi ni buheri wa sia njema na ST mambo mseleko.
Mambo yanaenda.
Naam.
Tuanzie hapa tutaenda kule kwingine.
Naam.
Kwa nini ACT hawana misimamo ya moja? Kama hii ni nyekundu nyekundu, kama hii ni nyeupe ni nyeupe. Uchaguzi mnashiriki hamshiriki?
Kwanza juu ya msimamo, yuko mwanasiasa mashuhuri na pengine asiyeimbwa sana katika historia ya siasa za Tanzania, anaitwa Shabani Mloo. Alikuwa moja kati ya viongozi waandamizi wa chama cha wananchi CUF. Amewahi kusema na nanukuu, siasa zina majira. Na ni kweli kwamba maamuzi mbalimbali katika siasa yanapaswa kuzingatia muktadha na mazingira yake. Kwa hiyo kama ambavyo mwenyekiti wetu Othman Masoud amesema jana, ACT Wazalendo ilikuwa kinara katika siasa za maridhiano, na hilo alikuwa kosa. Huko sio kuyumba kimsimamo. Huo ni uamuzi uliotokana na muktadha wa mazingira katika kipindi hicho ambacho sisi tuliamua kuchukua mkondo wa siasa za maridhiano. Yalikuwa mazingira gani? Yalikuwa ni mazingira ya kuondoka kwa Rais John Pombe Magufuli na kuingia Rais Samia Suluhu Hassan, ambao sote ni mashahidi kwamba alitoa matumaini ya kufungua upya siasa za Tanzania, na haikuwa makosa kumuunga mkono, haikuwa makosa kumwazima matumaini, Waingereza wanaita kumpa benefit of doubt. Lakini sasa kama ambavyo Walatini wanasema mambo yanajionyesha yenyewe, kwa maana ya res ipsa loquitur. Mimi ni mwanasheria na tunajifunza sana Kilatini shuleni. Mambo yanajionyesha yenyewe kwamba maridhiano yamegonga mwamba. Ndio maana sasa ACT Wazalendo inazungumza lugha ya siasa za mapambano. Kwa hiyo tukirudi tena kwa Shabani Mloo, siasa zina majira. Kulikuwa na majira ya maridhiano na sasa ni majira ya mapambano.
Uchaguzi mnashiriki hamshiriki?
Halmashauri kuu ya chama chetu katika kikao chake cha tarehe 23 imeweka bayana kwamba kipaumbele cha ACT Wazalendo hivi sasa kiwe ni kupigania mageuzi ya mfumo wa uchaguzi hapa nchini Tanzania ili kuhakikisha kwamba sauti ya Watanzania kupitia sanduku la kura inaheshimiwa na kwamba uamuzi wa kushiriki ama kutoshiriki katika uchaguzi ufanywe baadaye na kamati ya uongozi ya taifa ili kukipa nafasi chama sasa kujikita katika mapambano ya mageuzi ya mfumo wa uchaguzi. Na bila shaka kamati ya uongozi katika kufanya maamuzi hayo itazingatia mosi, maendeleo ya hatua za mageuzi haya tunayozungumza. Pili, maslahi makubwa ya taifa na maslahi ya chama chetu. Kwa hiyo juu ya hilo niseme tutaufikia mto, tutauvuka mto tutapofikia. Naam. Naam, naam, karibu.
Ado, ACT imejijenga, sisi chama cha miaka mingi. Hongereni, mmejijenga kwa kasi ndani ya muda mfupi, lakini mmeegemeza siasa zenu kama watu wa mazungumzo mezani. Mtu akizungumza ACT hata akiwa amefumba macho anasema hawa ni watu wanataraji kubeba ajenda na kukaa mezani kutafuta suluhu. Mmefanikiwa kwa kiasi kikubwa kukikuza chama kwa falsafa hiyo, kwenda kwa uelekeo huo. Mmefanya tafiti kiasi gani kujua kwamba hiyo njia mpya ya mapambano ita function kwenu tukiwa na miezi michache kuelekea uchaguzi?
Asante. Kwanza, mapambano tunayoyazungumza sio mapambano ya ACT Wazalendo. Mapambano tunayoyazungumza ni mapambano mosi ya wadau wote wa demokrasia. Kwa hiyo inachofanya ACT Wazalendo ni kutoa commitment yake, kuonesha utayari wake katika hilo vuguvugu kubwa la mapambano ya wadau wa demokrasia. Kama ambavyo tumesema mara nyingi, tunaamini mapambano haya sio ya kwetu peke yetu. Kwanza ni mapambano ya vyama vyote makini vya upinzani. Ikiwa ACT peke yetu tutaferi, ikiwa Chadema peke yao wataferi, ikiwa ni vyama vya siasa peke yake bila wanaharakati, bila viongozi wa dini, bila waandishi wa habari, bila wananchi kwa ujumla, na sisi pia vyama vya siasa tutaferi. Kwa hiyo tumefanya tathmini na kujiridhisha kwamba iwapo vuguvugu hilo litafanikiwa kuwashawishi wadau wote wa demokrasia, na mdau mkuu ni mwananchi mwenyewe, tukimfanya mwananchi aelewe kwamba anayo haki kwanza ya kupiga kura, lakini wajibu wake hauishii hapo. Mwananchi ana haki na wajibu wa kulinda kura na kuhakikisha kwamba kura yake ina thamani. Na kwa kweli mambo haya kwa Tanzania si mageni. Huko tulikotoka, wizi wa kura halikuwa ni jambo geni. Wakati mwingine hata CCM wenyewe ilikuwa ikijifaharisha. Aliyekuwa katibu mwenezi wa CCM wakati huo alikuwa akiita vitendo hivi au mbinu hii bao la mkono, Nape Moses Nnauye akifananisha na lile bao mashuhuri la mkono wa Mungu la mwanasoka Diego Maradona, kwamba na wao pia watashinda iwe kwa haki au kwa bao la mkono. Lakini upinzani tulikuwa tukipambana kuzuia hilo bao la mkono, na CCM na watendaji wa serikali waliokuwa wanashiriki vitendo hivi walikuwa na hofu. Lakini hivi sasa mtu anatembea na karatasi za kupiga kura kama njugu. Katika vituo vya kupigia kura utaona askari na wasimamizi wanatembea na mabegi mgongoni, yale ni mabegi ya kura. Hawana hofu kwa sababu wanajua kwamba hawezi kuzuiwa. Na sisi kwenye baadhi ya maeneo tulijaribu kuzuia. Kigoma kwa mfano, manake tunazungumza haya mambo yakiwa yana ushahidi. Tulikamata karatasi za kura zilizokuwa zinajaribu kutumbukizwa na askari, na tuliwasilisha mambo haya kwa mamlaka husika, kwa maana ya pale pale kwenye vituo. Lakini mpaka hivi sasa ninavyozungumza hakuna faili hata moja lililofunguliwa na jeshi la polisi hata kuchunguza. Na ndio maana mimi mara zote nikienda kwenye vyombo vya habari huwa natoa challenge kwa IGP, na naamini kuna siku atakuja kufafanua kwamba sisi wadau imani yetu ni kwamba jeshi la polisi ni sehemu ya wizi wa kura. Kwa hiyo na nchi inahitaji majadiliano. Jeshi la polisi linapaswa kujitokeza litueleze kwamba karatasi za kura zimekamatwa hovyo mitaani na ushahidi upo wa video, wa picha, wa kuwasilishwa kwenye mamlaka husika, lakini hakuna faili hata moja la kuchunguza visa hivi. Maana yake ni kwamba IGP na jeshi lake ni sehemu ya mpango wa wizi wa kura. Kwa hiyo hilo vuguvugu tunalo na tunaamini tutafanikiwa.
Haya.
Haya bwana, huyo ni Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo na mitazamo yao.
Na hiyo ndio mitazamo yako.
Tuko naye hapa, lakini nikupe taarifa njema kutokea Azam TV ambapo tumekuja na kubwa, na hili ni kubwa lingine. Hii ni baada ya kukupa menyu iliyokamilika. Sasa tunakuongezea zaidi, unapata kisimbuzi cha antena bure kabisa kwenye menyu yako. Ndio ulichokisikia ndio chenyewe. Jisevie kisimbuzi cha antena bure na uweze kutazama burudani zote za moto za michezo, tamthilia, filamu, vipindi vya watoto, comedy, muziki na habari zote kwa unafuu zaidi. Lipia kifurushi cha miezi miwili tu kwa shilingi 28,000 na upate kisimbuzi cha antena bure. Usikose ofa hii kabambe, njoo ungane na Azam TV, menyu imekamilika. Nenda kwa wakala aliye karibu nawe na upate mzigo huu kwa sehemu ambayo huduma ya antena inapatikana. Kisimbuzi hiki kinapatikana kwenye maeneo ya mijini katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Morogoro, Iringa, Dodoma, Mwanza, Mbeya, Tabora, Kigoma, Lindi, Mtwara, Tunduru, Tanga, Singida, Musoma, Geita, Bariadi, Shinyanga, Sumbawanga, Makambako, Arusha, Moshi, Babati kule mkoani Manyara na pia kwenye migodi yetu ambayo imefikia 18 kwa sasa. Vigezo na masharti kumbuka vitazingatiwa.
Huyu anasema Shaibu ameongea pointi sana, nimemkubali, big up. Huyu anaitwa Iman Tandu Nyampoa kutokea Marombo. Ametoa credit kwamba kiongozi amezungumza vizuri. Ado, tunazungumza kwenye kipindi hiki, bado nilikuwa natamani unieleweshe vizuri kuhusu tafiti mlizofanya. Mimi sasa hivi natamani kujua wananchi ndo wanataka au siasa ndo, vyama vya siasa ndo vinataka. Kwenye tafiti zenu hamjaiona athari yoyote kubadilisha uelekeo wa siasa, kwa sababu mnachokifanya Na kwa mujibu wa kauli za mwenyekiti Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa rais wa kwanza Zanzibar, ni kubadilisha upepo kabisa. Mlikuwa mnaenda hivi, sasa mnaenda hivi. Tunakubaliana hapo?
Upo sahihi.
Hamuoni kama hamjazichungulia athari hasi kutokana na hilo kwa imani ya watu ambao waliwaamini kwamba sisi tunaifuata ACT chama cha Zambarau kwa sababu hii? Hamuoni kutakuwa kuna athari hasi kwa wafuasi wenu ambao pengine walikuwa ndio mashabiki wa siasa za aina hiyo?
Sisi tunaamini kwamba Watanzania wanapenda amani, wanapenda utulivu, lakini wanapenda haki. Kama haki inakanyagwa, ya nini kuhubiri amani ya bandia? Kwa hiyo ukihubiri maridhiano katika mazingira ambayo haki ya mwananchi inakanyagwa, ninaamini kwamba hakuna mwananchi makini yoyote hata kuunga mkono. Sisi tumefanya tathmini ya kina na tumejiridhisha hitimisho letu kwamba yanayoendelea kuanzia katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, uchaguzi mkuu 2020 na uchaguzi wa hivi karibuni wa serikali za mitaa 2024, haya yote yanawavunja moyo sana wa Tanzania. Na tuwe wa kweli kwamba TAMISEMI ilipika takwimu, na unaweza ukafanya uchunguzi wa hili hata kwa sampuli tu, ukienda katika vituo vya kujiandikisha na vituo vya kupigia kura, utajiridhisha kwamba idadi ya Watanzania wanaojitokeza kwenye michakato ya kiuchaguzi inazidi kupungua. Na huu ndio utafiti wa kwanza. Na kama hakuna litalofanywa ili kulinda thamani ya kura ya mwananchi, watu watakuwa wanakwenda kujiandikisha kwa ajili ya kupata vitambulisho tu, lakini hawaendi kupiga kura. Kwa hiyo sisi tumefanya utafiti na tunaamini kwamba njia tunayoichukua ndio njia ambayo Watanzania wanaitaka, na sio njia nyepesi. La kwanza, kwa mfano hili tunaozungumzia ushirikiano wa vyama vyama makini.
Makini. Baadaye utaniambia mkisema vya makini mnamaanishaga nini? Utaniambia baadaye, tuendelee.
Huu ushirikiano wa vyama unataka kwanza kuacha ujivuni, wanaita ile ego, to master the ego, yani ule ujivuni wao. Unajua binadamu ni mjivuni kiasili, na taasisi nazo zina ujivuni wa kitaasisi. Sasa katika hali ya mashindano kuna ile kuona taasisi yangu inastahili zaidi, na hiyo ni jambo la haki kabisa. Sisi tunapambana na Chama cha Mapinduzi, lakini tupo pia katika ushindani na vyama vingine vyote 18. Ndio tafsiri ya siasa. Sasa ukisema unataka kuzungumzia ushirikiano, inabidi uache hilo, umtazame Chadema kama mdau mwenzako, umtazame CUF. Sisi tuna ushindani mkubwa na Chama cha Wananchi CUF, tuna ushindani na CCM na Chadema, lakini hao wenzetu wapinzani inabidi hizi tofauti ziwekwe pembeni. Haya yote tumeyakubali kwa sababu tunahitaji kuhakikisha Watanzania tunawapa moyo.
Jana mwenyekiti anasema tusifikiri tu ushirikiano kuelekea kwenye uchaguzi.
Naam.
Mnataka kushirikiana kufikia wapi?
Asante. Ushirikiano una level mbili, una ngazi mbili. Ngazi ya kwanza ni ushirikiano kwenye mapambano ya kudai demokrasi. Kwa mfano, tujiulize, kwa nini ACT yaandae programu zake za kupigania mageuzi na Chadema waandae programu zao? Kwa nini pasiwe na programu za pamoja za kuleta shinikizo? Na hilo linawezekana kwa uzoefu wa harakati za kupigania katiba mpya mpaka kufikia 2014. Kulikuwa na programu za pamoja ikiwemo mikutano ya hadhara ya pamoja. Kwa hiyo haya ni mapambano ya kuhakikisha yale mambo yanayowaunganisha. Na kwa bahati mzuri, ukiwasikiliza ACT wanachokitaka na ukiwasikiliza Chadema wanachokitaka, utagundua tunazungumza lugha ile ile, lakini kwa mitindo tofauti. Sisi tunasema tunataka nini? Sisi tunataka CCM isisimamie uchaguzi. Hivi sasa tunasema tuna tume huru ya uchaguzi, lakini ukweli ni kwamba CCM inasimamia uchaguzi. Kwa hiyo ukisikiliza wanachokisema Chadema Na tunachokisema sisi ni kile kile tu kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anateuliwa moja kwa moja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi bila checks zozote, bila utaratibu wowote wa kuhakikisha huyu mheshimiwa rais anayo pia kofia ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Asipowekewa utaratibu wa kuhakikisha kwamba huu mchakato wa kumpata mwenyekiti wa uchaguzi, makamu mwenyekiti, mkurugenzi wa uchaguzi na makamishna unakuwa wawazi, shirikishi na ambao unazingatia usawa kwa vyama vyote, atamteua mtu ambaye atakuja kulinda maslahi yake. Na ndio maana ilikuwa ni rahisi kwa mheshimiwa rais aliyepita na hata wa sasa ameendeleza uteuzi huo kumteua aliyekuwa moja ya wakuu wa propaganda wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Balozi Omar Ramazan Mapuri. Kwa nini hiyo ilikuwa ni rais? Ni kwa sababu rais anamteua anayemtaka bila kuwekwa kwa utaratibu, na wadau tukasukuma utaratibu uwekwe. Na kwenye sheria ya sasa ya inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi umewekwa utaratibu. As much as haturidhiki nao, lakini angalau umewekwa utaratibu unaosema kutakuwa na kamati ya usaili, watu wakaombe. Kama Kisa Daniel anataka kuwa mkurugenzi wa uchaguzi ataomba
Afu alipwe na nani?
alafu akishaomba atasailiwa, na wadau tunataka usaili uwe wa wazi. Kenya waliwahi kujaribu hilo, kwa sababu ukiwa wa wazi tutaona umahiri wa Kisa kwa kujieleza na sifa zake na profile yake. Baada ya hapo yatapatikana majina ambayo Mheshimiwa Rais atapelekewa kwa sababu ya kuhitimisha, kwa sababu huu mchakato wote utakuwa una public scrutiny, utakuwa umemulikwa na umma. Kama kuna kada, kama Kisa ni kada, tutasema kutakuwa na rufaa ya umma tu kwamba hapana bwana, Kisa tunamjua, Kisa huyu ni chama X, maana yake hatusemi kada wa chama gani, inawezekana tutasema waziwazi.
Mfano.
Lakini serikali kwa kujua kwamba haipo tayari utaratibu uanze, imeweka kifungu kwenye sheria, ile sheria ya hiyo inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi, kinachosema hawa waliopo sasa wanaweza kuendelea mpaka tenya. Tenya ni muda wao wa utumishi utapoisha. Na muda wao ni upi? Wote wanavuka 25.
Tunashikilia hapa hapa. Sikiza, huyu ni Ado Shaibu, kiongozi wa katibu mkuu.
Naam. Naam.
Unajua ukisema kiongozi tu ACT Wazalendo wana kiongozi cheo.
Wa chama. Naam.
Kwa hiyo ni katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Saa 2 kamili tunarudi, bado tumeanza. Usipate shida. Nitasoma pia maswali yenu na waona wengi. Nimekuona Jose Kauya Laiza kutoka Kibosho. Narudi na wewe. Ngoja tusome kwanza business news afu tunarudi.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu. Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsenal Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Ukiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Ah, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote.